Mahakama itakuwa chombo chenye kauli ya mwisho kwenye utoaji haki, ndio katiba inavyosema hivyo. Lakini ili tuweze kutenda haki, tuna vision na mission. Vision yetu ni timely and accessible justice for all, haki sawa kwa wote. Ili tutoe haki sawa kwa wote, tuna misingi mitano tunayoizingatia: integrity, impartiality. Impartiality ni kutenda kazi bila upendeleo. Integrity, maadili kwa maadili. Team spirit, accountability, transparency na professionalism. Hivi vitu hatukuanza navyo leo, yaani ni siku zote mahakama ilivyoanzishwa tukajipambanua kwamba tutafanya kazi kwa kuzingatia misingi mitano ya utendaji kazi wetu. Mahakama kwa sasa hivi, haraka haraka, mahakama ya juu kabisa tulionayo ni mahakama ya rufani. Chini ya mahakama ya rufani kuna mahakama kuu ya Tanzania na mahakama kuu ya Zanzibar. Kwenye mahakama kuu, ili kuleta ufanisi, tukaleta specialization. Kwa hiyo tuna mahakama kuu division ya biashara, mahakama kuu division ya kazi, mahakama kuu division ya ardhi, mahakama kuu division ya rushwa na makosa ya hujumu uchumi. Chini ya mahakama kuu kuna mahakama ya hakimu mkazi. Mahakama ya hakimu mkazi ipo kila mkoa, lakini ukiangalia pale tuna mahakama za hakimu mkazi 30 na tuna mikoa mingapi? 26. Hesabu inagoma haraka haraka, eh? Maana yake kuna mikoa mingine ambayo imebarikiwa kuwa na mahakama za hakimu mkazi zaidi ya moja kwenye mkoa mmoja. Dar es Salaam kuna mahakama za hakimu mkazi tatu: mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, mahakama ya hakimu mkazi Kivukoni na mahakama ya hakimu mkazi Sokoine, inaitwa mahakama ya jiji. Kuna mikoa ambayo ina zaidi ya mahakama ya hakimu mkazi moja, lakini ambayo inakuwa na mamlaka kwenye mkoa wote ni moja tu kwa Dar es Salaam. Yenye mahakama yenye mamlaka kwenye mkoa mzima ni mahakama ya hakimu mkazi Dar es Salaam ambayo inaketi Kisutu. Vile vile kuna mahakama za wilaya. Sasa hivi tuna wilaya 139 na tuna mahakama za wilaya zinazofanya kazi 135. Kwa lugha nyepesi, tuna wilaya 4 ambazo hazina huduma za mahakama ya wilaya. Ni lazima tuweke huu msingi ili tunapoelekea tukizungumza tuelewane. Tuna mahakama za mwanzo. Kwa sera inabidi tuwe na mahakama ya mwanzo kila kata. Tuna kata 3956 kwa mujibu wa taarifa za TAMISEMI, lakini tuna mahakama 960. Waandishi, ni muhimu tutoke tumeelewana hapa, ili wakati mwingine tunapozungumza mambo tuzungumze kwenye context. Tuna kata 3956, inabidi tuwe na mahakama kila kata, lakini tuna mahakama 960. Tuna wilaya 139, inabidi tuwe na mahakama ya wilaya kila wilaya, lakini tuna mahakama za wilaya 135. Maana yake kuna wilaya 4 hazina huduma ya mahakama ya wilaya. Kwenye ile wilaya huduma za mahakama ya wilaya zipo, lakini wilaya ya jirani. Kwa mfano, wilaya ya Mkalama hawana huduma za mahakama ya wilaya, huduma zao inabidi wazifate Kiomboi. Kuna kamwendo kakutosha kutoka Mkalama kwenda Kiomboi. Wilaya ya Chamwino hawana huduma za mahakama ya wilaya. Kwa wananchi wanataka kupata huduma za mahakama ya wilaya inabidi wazifate Dodoma. Wilaya ya Ikungi hawana mahakama ya hawana huduma, hawana mahakama ya wilaya kwenye ile wilaya. Kwa hiyo wananchi wanaotaka kupata huduma inabidi wazifate wilaya ya Singida.
Kwa hiyo sio kwamba hawana huduma za mahakama ya wilaya, wanazo, ila wanazifuata wilaya nyingine, sawa sawa na mahakama za mwanzo. Kwa hiyo ambao hawana huduma kwenye mahakama ya mwanzo pale, huduma hizo wanazifuata kwenye mahakama ya mwanzo ambayo iko karibu yao. Ndio maana yake. Sasa baada ya kuwa na huu mpangilio, tukajitafakari. Ukumbuke tumeanza kusema sisi tunatoa timely and accessible justice for haki sawa kwa wote. Tukaanza kujitafakari, hivi kweli tunatoa haki sawa kwa wote? Wenzetu wakatuambia mganga huwezi kujiganga. Wale watu mnaowapa haki waulizeni wananchi, mnapata haki sawa kwa wote? Na wakatushauri, mkitaka kupata majibu sahihi msiende kuwauliza nyie, tumeni mtu mwingine independent ambaye nyie hamwezi mkamshawishi aende waulizie wananchi. Mahakama wanatoa haki sawa kwa wote. Mwaka 2015 tukafanya utafiti. Hatukufanya sisi, ilifanya taasisi inayojitegemea inaitwa REPOA. Matokeo tumesema mission, sisi malengo yetu ni maono yetu, mtazamo wetu ni kutoa haki sawa kwa wote. Wananchi tunafanyaje? 2015 wananchi wakatuambia hivi, 9% ya wananchi ambao waliohojiwa, mnaona, walisema huwezi kupata haki mahakamani mpaka utoe rushwa. Sio kitu cha kujisifia, lakini ndio utafiti umesema hivi, na hakuna jinsi yoyote ile ambayo tungeweza kuzuia haya matokeo. Lakini kwa uhakika kama mwanadamu yote alivyo, tungekuwa tuna uwezo wa kuyazuia, tungezuia. Tungesema watu 100% wanasema hakuna rushwa, si ndio? Lakini kwa sababu lengo letu ni kutaka kuwasikia wananchi wenyewe wanasemaje, tuliona tumuombe mtu ambaye ni huru atufanyie huu utafiti, aulize wananchi. Wananchi ndio wakatuambia hivi, 38% wakasema habari za mahakamani hazipatikani, hakuna mtu anayejua wanafanya nini. 38%. Mnaona 57% hawakuwa na imani kwenye mfumo mzima wa utoaji haki, sio mahakama peke yake, sasa ni pamoja na taasisi nyingine zote zinazohusika katika mnyororo wa utoaji haki, 57%. Lakini 61% hawakuwa na imani kabisa na mahakama. 61% hawakuwa na imani kabisa na mahakama. Yaani kati ya watu 100 wanaokuja mahakamani, watu 61 hawakuwa na imani na mahakama. Hii taarifa haikuwa nzuri. Ilikuwa ni lazima kifanyike kitu. Kwa sababu gani? Inabidi tutoe haki sawa kwa wote. Lakini kwa matokeo haya, kwa hakika hakuna haki sawa kwa wote. Kuna shida ambayo lazima tuifix. Tukaanza kutafuta shida iko wapi. Lengo mojawapo la kutatua changamoto ni kujua ile changamoto ni ipi na iko sehemu gani. Kwa hiyo tukaanza kujiuliza changamoto iko wapi. Tukauliza wataalamu, changamoto iko wapi? Tukafanya kitu kinaitwa profiling. Surgical profiling. Mnaona hizi rangi? Kuna rangi ya njano, kuna rangi ya kijani, hii ni kahawia nadhani. Okay, yote vile wapi. Lakini unaona hii ya njano ni vijijini. Wanasheria wote wako Dar es Salaam. Swali linakuja, kama huduma zinazotolewa ni kwa ajili ya kumnufaisha mwananchi, na wananchi wachache wako Dar es Salaam, nyie watu wengi ambao mko Dar es Salaam mnampa huduma nani? Ni swali linalokuja haraka haraka. Haraka haraka ukiangalia kitu kingine, mashauri unayaona kiasi fulani yako Dar es Salaam, lakini karibu nusu yako vijijini. Lakini vijijini ambapo kuna mashauri Kuna na watu hakuna wanasheria. Mnaona mchanganyiko huo. Sehemu ambayo ulitegemea watu wapate huduma, hakuna watu wa kuwapa hizo huduma. Kwa hiyo tukajua tayari kuna changamoto. Lakini majaji na mahakimu hawa hapa, asilimia kubwa wako Dar es Salaam na maeneo ya mjini, wachache wako vijijini, lakini wananchi wako vijijini. Kwa kuna hesabu ambazo hazikubali hapo. Nyie ambao mko mjini, mko Dar es Salaam na mijini na hakuna wananchi, wananchi wako vijijini, mnafanya nini? Ndio tukaanza kujiuliza haraka haraka, kumbe yale matokeo ya wananchi yalikuwa yana ukweli fulani. Tukaanza kujikubali kuanzia hapo. Tukasema okay, sasa sisi tunaumwa, huu ugonjwa unatibiwaje? Wataalamu wa kushauri, ili utibu ugonjwa kuna maeneo manne lazima yafanyiwe maboresho, tena maboresho makubwa. Kwanza, citizen engagement, ushirikishwaji wa wananchi. Tukawauliza tuwashirikishaje wananchi sasa? Wasema aha, unaona mlivyokwenda mkawauliza jinsi ambavyo mnatoa haki, waulizeni wanataka mboreshe nini, alafu wakishaonyesha mnachoboresha, ingieni nao mkataba, hayo maeneo myaainishe na mwanze kutoa taarifa namna gani yale maeneo ambayo wananchi wamwambia wamefanyia maboresho mnavyoshughulikia. Tukatengeneza kitu kinaitwa kadi kipimo au scorecard, ambayo ina mambo ambayo wananchi ambao wamesema yaboreshwe, na tunatoa taarifa kila mwaka yanapoboreshwa. Ukiingia kwenye website yetu utakuta scorecard ya Kiswahili na Kiingereza inayoonyesha utafiti wa mwisho wananchi walisema tuboreshe nini na ni hatua gani tumezifanya mwaka jana, ni hatua zipi tunazifanya mwaka huu. Pili, wakasema mboreshe uwazi, kwa sababu asilimia 38 tu ndio walikuwa wanajua ni kitu gani tunafanya mahakamani na ndio walikuwa kupata taarifa za mahakama. Kwa hiyo tufanyeje? Maamuzi mnayotoa yote, ukishatoa yale maamuzi sio siri tena, yafanye yawe wazi ili umma iweze kuyapata yale maamuzi, ijue mahakama zao zimetoaje haki, zimefanyaje maamuzi. Tatu, muongeze ufanisi. Tuongezeje ufanisi? Wakasema angalieni mrundikano wa mashauri, shughulikieni mrundikano wa mashauri, mashauri yasikae mahakamani, myaondoe. Mpunguze muda ambao shauri linakaa mahakamani tangu linapofunguliwa mpaka linapoisha. Na mwisho, ongezeni upatikanaji wa huduma za mahakama. Turudi kwenye mwanzo nilipowaambia. Tuna mahakama 960 kati ya kata 3500 na ushe. Kwa hiyo wanatuambiaje wananchi, ongezeni upatikanaji wa huduma, nisilazimike kusafiri kwenda wilaya nyingine kupata huduma. Halafu punguzeni umbali wa mahakama na wananchi. Tukasema tunafanyaje hivi vitu? Ndio tukaanza mpango mkubwa wa kufanya maboresho kwenye haya maeneo. Leo hii nina furaha kubwa kuja kwenu kuleta taarifa, kurudisha kwa wananchi namna gani haya maeneo manne waliotuambia tuyashughulikie, ni nini tumekifanya kwa siku zote. Na kwa sababu haya ni mambo ya kiufundi, hatutapiga story, nitawapa facts and figures. Facts and figures. Yaani kama ni mbili ni mbili, kama ni zero ni zero. Ili yani usio, kwa sababu chama liniambia ni maboresho mliyofanya. Na usema maboresho uliyofanya si ulikuwa hapa ukafikia hapa. Lazima utuambie ulikuwa wapi na umefikiaje hapa. Na mimi nikasema hawa waandishi wa habari nitawaandalia facts and figures. Lakini usione huyu mtu mwana ni mfupi. Angalia shimo aliposimama ndio useme ni mfupi au ni mrefu. Kwa hiyo chama alisema wape status, taarifa ya nini mmekifanya. Sasa yakanikuta mimi kama mkuu wa kitengo cha maboresho ya mahakama, ndio nikajikuta niko hapa.
Haraka haraka, na slide nyingi, lakini nyingine ni picha tu, hazitakuwa na maneno ya kuzungumza. Nimesema sehemu nne tuzikumbuke: citizen engagement, transparency, access na efficiency. Kwa nitapitia maeneo hayo ambao wananchi walisema tuyafanyie kazi. Tumefanya nini? Access walisema tupunguze umbali wa mwananchi anaposafiri kufuata huduma za mahakama. Nikasema sehemu nzuri ya kutolea mfano ni Morogoro tulipokutana hapa. Kabla hatujajenga kituo jumuishi cha utoaji haki, mwananchi alikuwa anasafiri kilomita 500 kufuata huduma za mahakama kuu kwa sababu zilikuwa zinatolewa Dar es Salaam. Kilomita 500 zinahesabiwa kutoka Mahenge kwenda tu 500, kurudi 500, 1000, si ndio? Baada ya kuanzisha mahakama kuu Morogoro, maana yake mwananchi ambaye alikuwa anasafiri kwenda Dar es Salaam tumemuondolea ule umbali. Si wananchi wamesema tufanyeje? Tusogeze huduma kwao. Kutoka kilomita 500 tukaileta Morogoro, kituo jumuishi cha utoaji haki. Asilimia 53 ya wananchi walikuwa na huduma za mahakama kuu kwenye mikoa yao mwaka 2015. Mwaka 2023 asilimia 83 ya wananchi wana huduma za mahakama kuu kwenye mikoa yao. Kwa maana mpaka mwaka jana tulikuwa tumeanzisha mahakama kuu kwenye mikoa ambayo haikuwa na mahakama kuu mwaka 2015, ikiwa Morogoro, Geita, Manyara, mikoa mitatu. Na kabla mwaka huu wa fedha hujaisha, tutakuwa tumeanzisha huduma za mahakama kuu mikoa yote ya Tanzania bara. Kwa hiyo tutakuwa tumefikisha asilimia 100. Kwa nini tunafanya hivyo? Wananchi ndio wametuambia sogezeni huduma za mahakama karibu na wananchi. Muondolee hadhi wananchi kusafiri. Huwezi kuelewa hili mpaka umepata bahati kusafiri nchi kama mimi. Kwa sasa hivi mwananchi wa Shelui ili apate huduma za mahakama kuu lazima safiri azipate Dodoma. Nani anajua Shelui, kutoka Shelui kwenda Dodoma? Chami, so upange siku moja wapeleke hao ndugu waangalize sehemu ili wakiwa wanatufanyia ile critical analysis wajue shimo tuliposimama ndio wapime kimo chetu. Kutoka Shelui kwenda Singida ni kilomita nadhani sio 200. Kutoka Singida kwenda Dodoma ni kilomita 200. Sasa hivi mwananchi akitaka huduma za mahakama kuu kutoka Shelui lazima zifuate Dodoma. Tukasema no, haiwezekani. Tujenge mahakama kuu Singida. Mwananchi wa Marendego. Marendego ni mpaka wa Lindi na Pwani. Inawezekana kwenyewe hawajawahi kwenda. Upange siku moja. Tuna magari ya kutosha, we have everything. Wapeleke waonyeshe, hapa ndio Marendego. Alafu mwanze kuhesabu kilomita kutoka Marendego kwenda Mtwara. Kutoka Marendego kwenda ile njia panda ya Kilwa panaitwaje pale? Usiniambie hawajawahi kufika. Kwa hiyo itakuwa darasa sasa, sio briefing tena. Okay, tukasema kuondoa hizi kilomita almost 400 tujenge mahakama kuu Lindi. Ndicho tunachokifanya hicho. Lakini tukagundua ni vigumu sana kujenga hizi mahakama kwa haraka wakati wananchi wanataka huduma like yesterday, wanataka huduma hiyo jana. Ujenzi unachukua muda. Tukasema tuanzishe mahakama inayotembea. Wananchi wamezoea ukitaka huduma ya mahakama unapanda gari unafuata mahakama. Wananchi sasa hivi tukasema mahakama ifate wananchi, mahakama inayotembea. Lakini tujenge vituo jumuishi vya utoaji haki, inaitwa Integrated Justice Center. Kwa nini? Kwanza tumezingatia kitu kinaitwa judicature. Hivi ni vitu vipya unavisikia Tanzania tu. Yaani I can bet. Judicature. Justice una embed na architect ndio unapata judicature. Hiki kituo jumuishi cha utoaji haki tulichopo kina mahakama zote Yaani kuanzia mahakama ya mwanzo nilipoanza kuonyesha kwamba mahakama ya mwanzo ndio ya chini kabisa mpaka mahakama ya rufani kwenye kituo hiki. Lakini ili kuwa na ile maana halisi ya haki, labda mtu asiyeridhika lazima kate rufaa, ujenzi wake ukazingatia hiyo dhana ya haki. Kwa hiyo mahakama ya mwanzo iko chini, floor ya kwanza. Mtu ambaye haridhiki na uamuzi wa mahakama ya mwanzo anakata rufaa mahakama ya wilaya. Mahakama ya wilaya iko juu. Kwa mtu aone kama amepanda amekata rufaa. Sijui kama tumeelewana. Hiyo ndio judicature. Lakini huyo mwananchi anakata rufaa bila kutumia gharama yoyote, kwa sababu hizo mahakama ziko kwenye jengo moja, ila amepanda kutoka level moja kwenda nyingine. Ndio maana ya kituo jumuishi cha utoaji haki. Asiyeridhika na mahakama ya wilaya anakata rufaa mahakama kuu. Mahakama kuu iko floor inayofuata. Nadhani nimeeleweka. Ndio judicature. Kwa sababu ingetulazimu tujenge mahakama ngapi? 5. Mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama ya kimkazi, mahakama kuu na mahakama ya rufani. Tukasema pesa tunazitoa wapi? Tujenge mahakama moja, tujenge jengo moja ambalo utapata huduma zote za mahakama na wadau wote wa utoaji haki. Kwa hiyo kwenye jengo hili kuna polisi, kuna magereza, kuna ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, kuna mawakili wa kujitegemea, kuna msaada wa sheria, kuna ustawi wa jamii, wote kwenye jengo moja. Ili mwananchi akifika hapa anataka kufungua kwa mfano kesi ya talaka na ndoa, usimwambie nenda ufate hati ya maridhiano kutoka kwenye baraza la usuluhishi. Baraza la usuluhishi liko hapa. Mwambie nenda chumba kingine pale, wasuluhishe, wakishindwa kuandikia barua ulete hapa. Mnaona kiasi gani tumepunguza gharama kwa mwananchi kuweza kupata huduma na kusogeza huduma karibu yake. Tukaanzisha mahakama inayotembea inayofuata wananchi, lakini madhara yake yakawaje? Kwanza ikaongeza ufanisi katika utoaji haki, ikaongeza idadi, imani ya wananchi kwa mahakama yao, lakini kazi yetu sisi ni kusapoti ukuaji wa uchumi. Kwa namna gani? Kama mwananchi alikuwa anatumia masaa 96 kukaa mahakamani, atumie 4 tu ili afanye kazi nyingine za kujiletea kipato. Ndicho tulichokifanya. Unaona hapa kwenye mahakama ya kawaida mwananchi anatumia wastani wa masaa 96 kukaa mahakamani, lakini mahakama inayotembea anatumia wastani wa masaa 4. Tunaposema tuboreshe utendaji kazi wetu, tumefanya nini? Kwanza tumeanzisha mifumo ya elektroniki na mifumo ya usimamizi. Niko tayari leo kwa muda wote niulizeni mifumo ambayo sio ya elektroniki na mifumo ya elektroniki haraka haraka kwa muda niopata, ili unielewe vitu vitatu. Kwanza, hii mifumo yote ambayo nitawapitisha yote tumetengeneza sisi, ni tofauti na sehemu nyingine utakapokwenda. Hatuendi kununua ule mfumo tukauleta tukaanza kulipia fedha ya kuutumia ya kila mwezi. Tumetengeneza wataalamu wetu, wanakaa wanatuelewa shida yetu ni ipi, wanakwenda maabara wanatengeneza mfumo wetu. Kwa hiyo ni owned systems. Pili, homegrown, inatokana na changamoto zetu. Sasa hivi tuna mifumo 16 ambayo inafanya kazi mahakamani. Kwa kweli sitawapisha yote, ila niko tayari mkitaka yote niwapitishe. Hii ni electronic. Iko mifumo mingine ambayo sio electronic ya usimamizi, na hiyo tutawapisha mkiwa tayari. Lakini huwezi kunielewa. Kwa sababu nimesema leo tuanze na facts na figures. Hapa ndipo tulipokuwa. Ili unielewe, lazima uangalie hapa. Hii ndio mahakama tuliyokuwa nayo. Tukasema lakini kupanga majalada haya kwani yanataka pesa? Tuanze sisi wenyewe kwa kutambua kwamba kuna shida, majalada tuyapange. Tukanunua racks za kupanga majalada. Ikafuata ya hatua ya pili. Tukapanga vizuri tu. Ni kitu kile kile na hakuna gharama ambayo tumeweka. Bali tukasema lakini kupanga majalada haya, kwa nini majalada tusiyabadilishe yakawa digital? Ndio tuko hapa sasa. Hatuna majalada tena yanayotembea mahakamani. Yaani mimi nasikiliza mashauri.
Kwa mfano kama leo ningekuwa na shauri ya kusikiliza, nisingeliahirisha kwamba jaji hayupo, hata siku hizo hatufanyi. Popote unaponikuta naingia kwenye kompyuta nasikiliza kesi. Jana ujuzi nimeona kuna rais wa TLS alisema kwamba walikuwa na mashauri yanasikilizwa, mmoja alisikilizwa na Jaji Rumisha na hakuwepo kwa sababu niliwasikiliza na sikuwepo. Haraka haraka ndivyo tulivyo hivi. Sasa faida za kutumia mifumo ni nyingi. Mifumo hii inasaidia kuondoa imani za rushwa. Yaani mimi nimesikiza kesi nikiwa Morogoro, wewe uko Dar es Salaam, umenitoa wapi kunipa rushwa? Manake tumeondoa face to face kukutana ya wadawa na mahakimu na majaji. Sasa yani labda kama utasema tuko wote kwenye kompyuta ukanitumia na rushwa kwenye kompyuta, hautapata jinsi yoyote ile tena ya kukutana na yule mtu umpe rushwa, hautapata. Nimesema nazungumza mambo mawili tu, lakini mambo mengi nimewekea hapa, inavyopunguza gharama, inavyoboresha huduma, inavyoongeza uwajibikaji. Lakini haya yote tuliyofanya, matokeo yake ni yapi? Tumeongeza upatikanaji wa hukumu na maamuzi ya mahakama, tumepunguza muda wa usikilizaji shauri, tumeongeza upatikanaji wa maamuzi ya mahakama.